Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo nimeamua kukusogezea exclusive interview na Ostaz Juma. Bana, hii ni baada ya Ostaz Juma kumuona bwana ameposti clip akiwa yuko Konde Gang. Mimi nikasema haya mambo yasiwe mengi. Hapa kuna ukaribu gani ambao unaendelea kati ya Ostaz Juma na Harmonize? Lakini pia ukumbuke Ostaz Juma ni mtu ambaye huwa anamuongelea sana Harmonize kwenye mitandao ya kijamii kwa engo nzuri. Lakini pia nikaona hebu tumtafute ili tufahamu what's happening, eh? Kuna ukaribu gani kati yake yeye na Harmonize. Lakini pia tuzungumzie mziki wa Harmonize, anauonaje kwa sasa hivi? Kuna baadhi ya watu wanasema Harmonize ameshuka, kuna wengine wanasema amepanda. Yeye kwa upande wake kama mtu wa karibu anauonaje mziki wa Harmonize? Na tuko naye hapa. Mimi naitwa Leni, hii ni Mbengo TV. Tunaweza tukazungumzia kwanza safari yako ilikuwaje?
Safari yangu ilikuwa nzuri alhamdulillah. Safari yangu ilikuwa nzuri. Wakati wote kwa uzuri nashukuru Mungu alhamdulillah.
Okay. Sawa sawa. Tukianzia hapa. Hivi wewe ni mshikaji wa karibu sana na Harmonize
Yeah, tuko karibu
na mnawasiliana.
sana tu.
Tuanzie kuzungumzia mziki wake kabla hatujafika huko kwenye wewe kuitwa kule Konde Gang na tukaona umeposti video na nini. Tuanzie hapa. Unaonaje mziki wa Harmonize kwa sasa hivi?
Mimi muziki wa Harmonize nauona toka muda mrefu, siuoni kwa sasa. Nauona toka muda, kwani ni mzuri na sasa hivi anazidi kusonga mbali zaidi na anafanya vizuri.
Okay. Okay.
Yeah. Anakutana na mambo mengi, lakini jamani mwamba amejipanga vizuri sana. Yeah, muziki wake uko vizuri, umefika mbali sana.
Okay. Umekuwa zaidi ya vile ambavyo ulikuwa mwanzo.
Vile ya zaidi kwa sababu ukitaka kufikiria zamani watu walikuwa wakiimba nyimbo kwa Kiingereza, kwa Kizungu, wanawacheka, umeona? Wanawacheka. Lakini jiulize Harmonize ameweza vipi kupita kwa kuimba kwa Kizungu na ngoma zake zikapenya. Kwa ndo nasema muziki wake umefanya vizuri, maana zamani watu walikuwa wakiimba kwa Kiingereza, watu wanawacheka. Unaimba kwa Kizungu, anaimba Kiingereza, anaimba Kiingereza. Lakini Harmonize aimba kwa Kiingereza hicho hicho, lakini ngoma zake zimepenya na zimefanya vizuri na mpaka wabongo wanaimba kwa Kiingereza kila mahali wanaimba kama kwa hiyo Harmonize yuko vizuri sana.
Sawa sawa.
Yuko vizuri sana zaidi ya sana.
Sawa. Tukitazama mziki wa Kiingereza kwa ndani ya Tanzania yetu unakuwa ni kama kidogo kuna mushkil. Ametoa ngoma juzi ya I Made It, lakini kibongo bongo hatujaisikia ikihit.
Unataka eti vipi sasa?
Yaani watu ile kuifanya iwe inaimbwa kila sehemu, ila nje ya nchi tunaisikia imehit na tukiona baadhi ya charts zikiwa zinaonyesha kwamba imefika namba fulani, nchi fulani, nchi fulani.
Harmonize anachokitaka ni kufanya muziki kwa international, umenifahamu?
Okay.
Mara nyingi si wabongo watu appreciate kitu chetu, umeona? Lakini watu wanaojua thamani ya Harmonize ndio maana wanasikiliza ngoma zake, umeona? Sana tu, zaidi ya sana, umeona? Na sasa hivi Harmonize, umeona, pale Konde Gang anakuja yule Hans Khan, unafahamu?
Hanstone.
Hanstone anakuja pale Konde Gang. Umeona? Hanstone anakuja kwa sababu amekaa kule photocopy, hamna chochote kile. Ameandika manyimbo mengi na nini, maana yule mwandishi mzuri Hanstone. Mwandishi mzuri sana, lakini wamemtumia kuandika manyimbo. Alikuwa atolewe yeye kabla yule msanii mwingine aliyetambulishwa yule. Lakini wakamtambulisha yule mwingine. Lakini Hanstone alikuwa yule mwingine wa kiume. Mbele naye asisikia na anaimba nini, anasielewi ngoma zake zinapigwa wapi. Umeona? Kwa hiyo lakini wakamchelewesha Hanstone, lakini Harmonize kwa roho yake na huruma yake anaona kipaji kitapotea, bora anamchukua Hanstone anaenda Konde Gang. Kwa hiyo Harmonize kimziki yuko vizuri sana jamani.
Au hisi labda anapomchukua Hanstone kumweka kwake ni kama anatengeneza bifu kubwa zaidi kati yake yeye na msanii Diamond.
Kwa hiyo nataka Hanstone apotee. Maana hamna chochote anachosaidiwa pale zaidi ya kuandika nyimbo watu wanaimba. Anataka msaidie, ni bora. Na pia Harmonize kufanya hivyo hashindani na mtu kwamba anafanya mashindano na mtu. Labda wao ndio washindane na Harmonize kwa sababu Harmonize ndio yuko juu sasa hivi.
Okay.
Wao washapotea, hamna na nani anamzungumzia. Mimi nimeenda Kampala kule, nasikiza ngoma za Harmonize zinapigwa maklabu makubwa kila mahala. Za Dynamo labda upite zile wanakouza vile pombe za kienyeji zile vile vijibabu ndio unacheza unakuta ngoma za Dynamo zinapigwa. Lakini club zile kubwa kubwa Kampala, Nairobi, wapi ni Harmonize, Harmonize, yeah.
Okay. Sawa sawa.
Lakini ngoma za Dynamo nazisikia vichochoroni kule Kampala kule.
Wanakuuza pombe za kienyeji kama hizi gongo hizi. Ndio vijibabu unakanyaga unakuta inapigwa huko. Klabu usikii ngoma Dynamo ikipigwa.
Sawa sawa. Lakini kwanza tuzungumzie hiki kabla hatujamzungumzia huyu Dynamo. Mziki wa Harmonize mwanzoni watu walikuwa wanasema unaenda kutokana na kiki za mahusiano ambazo alikuwa akizifanya. Watu wakawa wanasema mahusiano yake kati yeye na Kajala ndio aliyosababisha Harmonize kusimama, na ndio maana alipomwacha mara ya kwanza wakarudiana, akazidi kukua zaidi. Unahisi ni kweli mahusiano yake ndio alitengeneza mziki wake ukazidi kukua?
Kwani ile ngoma ile iliimba Msingo, sasa alikuwa hayuko na Kajala? Mbona imehiti dunia nzima? Kwa hiyo kuhiti kwa ngoma za Harmonize kutegemea na mambo ya mahusiano. Mahusiano mtu ni mambo ya maisha ya mtu binafsi, haihusiani na mambo na nini na ngoma. Ngoma ngapi zimehiti za Harmonize bila Kajala? Yeye Kajala mwenyewe anashangaa da, au mimi nilikuwa kimavi pale, ni mbona nimeondoka afu jamaa ndo kazidi kupaa juu. Kwa hiyo Harmonize hategemei kwamba kiki za mahusiano. Wanaotegemea kiki za mahusiano hao watu wa upande mwingine ufotokopini. Umeona? Wafanye makiki ya kijinga. Umeona hata huko nimesikia huko South Africa sema amekuja hapa kuniomba kwamba eti ngoma yangu haifanyi vizuri, hata haisikiki mara popote, naomba tushuti clip ili uiboost ngoma yangu. Tumesikia huko South Africa pamesemwa kwamba jamaa kweli kapotea. Yaani kwanza huyu mwanamke kawaumbua. Kawaumbua kweli kweli. Eti ngoma yangu jamani haiendi, naomba nisaidie tu, nisaidie kushuti clip ili kusudi ngoma yangu iende. Kasema hivyo nikasema kumbe na wao wenyewe wanajua kama sasa hivi wameshuka. Kwa hiyo mimi nafikiri hata yeye mwenyewe Dynamo juzi amesema, nimeona mtandaoni anasema kwamba maisha yangu ya mtandaoni jamani msiamini. Kwa hiyo ana fake life yule. Muongo kweli. Kwa hiyo yale tunaona kwenye mtandao sio halisia, sio kweli.
Okay.
Kwa hiyo amejisema mwenyewe kwamba maisha yangu ya mtandaoni mnavyoviona mtandaoni msiviamini.
Sawa sawa. Lakini pia tuzungumzie hili. Jana kwa Harmonize ulikuwa umeenda kufanya nini?
Kutembea tu. Kutembea na kuona nani, kwa sababu kuna ngoma nyingi amefanya sana. Nimeona amenisikilizisha ngoma amefanya na Burna Boy, amefanya ngoma na Drake. Umeona? Drake yule amefanya naye ngoma, lakini ndio video bado hajafanya. Kwa hiyo Harmonize hataki kuziacha ngoma kama hizo, kwa sababu ngoma kama hiyo hataki kuacha kwa sababu hajafanya naye video, hajafanya video ndio kuna ni mambo mengi nimeenda kwa sababu ni mtu ambaye na support ngoma za Harmonize, kwa sababu mimi mwanamuziki akifanya vizuri na msupport. Siendi kwa sisemi vitu ambavyo kwamba sijui kwa nini, nasema vitu ambavyo ndivyo vilivyo. Mimi napenda muziki wa Harmonize kwa sababu anaimba vizuri, ni mtoto ambaye anaandika vizuri. Kwa hiyo nimeona mambo mengi sana kusema kweli, amejipanga mtoto, amejipanga. Na maana ameonyesha message za Rick Ross wakati amepost tu ile ngoma ya Ibra, ile dharau. Rick Ross kaipenda, anataka wafanye remix. Umeona? Kwa hiyo Harmonize kajitangaza sana jamani, wallahi. Kajitangaza sana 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 zaidi ya sana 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 sana. Yaani niwaambieni wa Tanzania, mazuri yanakuja. Harmonize kaonyesha mambo mengi ambayo nilikuwa hata mimi mwenyewe nilikuwa siyajui.
Okay.
Kwa nikasema da, kwa dogo kajipanga.
Umeenda kuyajua sasa hivi. Okay.
Harmonize kajipanga kusema kweli.
Na watu.
Na muziki wake utasaidia muziki wa Tanzania kufika mbali na wasanii wengi, nakwambia ukweli.
Okay. Sawa sawa. Kwa kuna watu inabidi wakae nyuma wamsubirie baba yao.
Wamsubiri baba yao. Harmonize anasema Harmonize. Dogo kajipanga bwana, yuko vizuri sana.
Sawa sawa. Lakini pia nataka tuzungumzie hili. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanahisi wewe unajipendekeza kwa Harmonize.
Kwa kitu gani? Subiri, kwa kitu gani? Kwa kitu gani?
Sijajua sasa.
Ni miaka mingapi na mzungumzia Harmonize? Walishia kuniona nimeenda hata siku moja. Na si kwamba niite, huwa ananiita maana kila siku ananiita, njoo bwana, njoo, njoo, hata kipindi kile na tuzo.
Kwa kumbe anakuitaga.
Mara nyingi ananikaribisha nenda, lakini mimi ndio nakuwa niko busy. Mimi si kwamba najipendekeza, mimi na support kitu kizuri.
Okay.
Ningekuwa kujipendekeza, ningejipendekeza kwa wasanii kibao. Kwani nafikiri wasanii wangapi wananifahamu mie? Mimi na maisha yangu mwenyewe najua ninavyoishi, lakini ukweli nitausema, sitaogopa maneno ya watu kusema najipendekeza, hata waseme chochote kile. Harmonize ndio number 1.
Okay.
Baada ya Burna Boy ni nani?
Harmonize.
Unalijua kumbe. Rudia tena. Baada ya Burna Boy ni nani?
Kwa mujibu wa maneno yako ni Harmonize.
Ushajibu, sio mujibu wa maneno yangu. Baada ya Burna Boy ni nani?
Kwa mujibu wa maneno yako ni Harmonize.
Ni Harmonize. Baada ya Harmonize ndo anafuata Wizkid ambaye Dynamo anasema nimeimba na Wizkid miaka 8 sasa hivi imepita, hata nyimbo haijapostiwa.
Ngoma inatoka bado.
Nimeimba na Wizkid.
Kaenda kule Marekani kawasumbua wasanii wa watu wale wazee wazee wameshazeeka wale kina Snoop Dogg, wanawapigisha mapicha tu.
Umewapigisha picha.
Nimeenda kutengeneza albamu ya photocopy.
Lakini kwenye hilo hilo pia mimi nataka nikwambie kitu. Nakumbuka juzi hiyo nyimbo ambayo umeizungumzia hapo ya Ibra, baada ya Harmonize kuiposti kuna maneno mengi sana yalizungumzika mitandaoni. Nakumbuka Harmonize alisema kuna watu walishawishiwa wakaamua kutoka kwenye lebo, lakini Ibra amebaki anaendelea kufanya vizuri na vizuri zaidi. Anjella akaja mtandaoni akajibu kuwa brother, wewe ndio wa kwanza ambaye unatunyimia sisi riski, unatubana. Wewe umemuona Harmonize na umekaa naye karibu. Mimi simfahamu japokuwa namuona nafanya naye interview na tunakutana kwenye baadhi ya matukio, lakini wewe umeshapata nafasi ya kukaa naye karibu. Kwa jinsi tunavyomuona Harmonize, ni mwepesi wa kubana riski za watu ikiwa yeye mwenyewe alishatoka huko akabaniwa.
Hana upumbavu huo na hawezi kufanya upumbavu kama huo. Harmonize ni kijana ana roho ya kipekee. Wallahi nakwambia kweli, ana roho ya kipekee. Sema tu binti labda baada ya kuona kutoka kule amepotea, hafanyi vizuri, labda anatafuta tension tu, umeona? Anatafuta tension. Na yule binti alitakiwa amshukuru kwanza Harmonize, bila Harmonize asingemfahamu, asingefahamika. Yeye kama anataka kupambana apambane na maisha yake, afanye vizuri tu. Ngoma atafanikiwa. Mbona Harmonize alipotoka kule alipokuwa, wangapi walikuwa wataka kumbania apotee? Lakini kapambana kafika, kajitafuta, kajipata, umeona? Kwa hiyo na yeye ajitafute. Kwani Anjella ni ngoma ipi nzuri ameiandika mpaka watu wakaikubali? Yeye mwenyewe ameenda photocopy, anataka kuimba na Chukiranga. Yaani mtu tulikuwa anafanya vizuri hata Chukiranga alikuwa amfikii. Lakini ameshuka na amejishusha mpaka anaona kama Chukiranga ni msanii ambaye na
Anataka kuimba na nani? Chukilanga. Chukilanga. Chukilanga ndo nani?
We Chukiranga mjui?
Juu.
Ah, huyo huyo mimi muulize Anjella alisema nataka kuimba na Chukiranga. Eti ni ndoto yangu ilikuwa ni kuimba na Chukiranga. Mwe ukweli mtu yule binti.
Lakini watoto wa kike wanasapotiana.
Kwa nini kumsupport toka mwanzo? Yaani yule anatafuta tension, mbona mwanzo hakumsupport? Anatafuta pa kufia tu yule. Aandike ngoma nzuri, aachie, watu watamsupport. Asitafute maneno kama eti wanaziba na nani akubanie riziki. Kama riziki anayetoa ni Mungu, hakuna kuweza kuzuia. Ni muongo. Kwanza hana imani na Mungu yule. Angekuwa na imani na Mungu asingesema maneno hayo. Yaani hakuna mtu anaweza kuizuia riziki ya mtu yeyote. Umeona? Mwenyezi Mungu anasema, ni mtume anasema, anasemaje? Inna nafsa lan tamuta hata tastawfi rizqaha. Hakuna binadamu anaweza kufa mpaka imalize riziki yake. Riziki yako itakufuata popote, hata uwe wapi, hata uwe chini ya pango, riziki yako itakufuata. Kwa hakuna anayeweza zuia riziki ya mtu. Kwa Anjella kazungumza uongo.
Kwa maana kwamba alichokifanya ni kutafuta attention.
Kutafuta tension tu, hakuna anayeweza kuzuia riziki. Hebu niambieni nani anayezuia riziki ya mtu? Hakuna anayeweza kuzuia riziki. Kwa hiyo ni muongo yule binti. Sio anamjui Mungu.
Kwa hiyo unahisi alichokizungumza Anjella labda yeye alikuwa anamaanisha nini kwa upande wako?
Atamaanisha yani maana yule anatafuta tension kwamba azungumziwe tu kwamba Anjella kasema hivi au kumpa ubaya. Lakini siku zote inna shani'aka huwa al-abtar. Mwenyezi Mungu anasema mwenye kukuchukia ndiye mwenye kuishiwa. Yaani kama unampiga vita Harmonize kwa ili unamfanyia chuki Harmonize, basi wewe ndio utakayeishiwa. Yaani ni yeye mwenyewe Anjella kujizidishia mabalaa tu, kwa sababu ukimfanyia mtu roho mbaya alikusaidia na halafu hakufanyii ubaya, mtu hakufanyii ubaya halafu unamnasibishia ubaya, basi lazima utapotea tu na atazidi kupotea tu.
Sawa sawa. Sawa. Lakini pia kuna vitu ambavyo tuliviona mitandaoni, ndugu yako huyo rafiki yako wa karibu Harmonize alisema kwamba in this week anaenda kumuomba msamaha, anaenda kumuomba msamaha Diamond.
Hakusema anaenda kuomba msamaha.
Alisema kwa yuko kwenye show.
Hayo maneno alisema anaenda kusema. Alisema hataki bifu.
Yes, hataki bifu, atampigia ili wamalize bifu.
Sasa kuna msamaha.
Speaking of that ni kwamba anamaanisha anataka kumaliza.
Subiri kuulize, unajua maana ya bifu? Bifu unajua maana yake?
Ni ugomvi baina ya pande mbili.
Hapana, bifu ni nyama ya ng'ombe.